Wenzetu wa Emirates katika udhamini wao watatoa tuzo yenyewe kwa maana trophy, lakini na kila mwezi mchezaji bora wa mashabiki atajipatia shilingi milioni. Lengo ni kuboost ari kwenye timu, upambanaji kwenye timu, nidhamu kwenye timu. Lakini tumesema hii isitolewe na uongozi. Tunayo mitandao ambayo iko juu sana katika Afrika hivi sasa. Ukiangalia tunaongoza kwenye YouTube, kwenye club za mpira Afrika Mashariki, lakini kwa ufuatiliaji tu kwenye Instagram kwa mwezi wa pili tulikuwa namba 1 duniani. Mwezi huu tulikuwa namba 1, namba 2 Afrika, nyuma ya Al Ahly. Huku Afrika Mashariki na ya Kati kwenye mitandao ya kijamii, yani Simba iko kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, alafu clubs nyingine ziko kwenye bonde la Ufa. Tafsiri yake tuko mbali mno, wenzetu wako chini sana. Kwa hiyo utaona tunazo platforms kubwa ambazo zinaweza zikawapa fursa washabiki wetu kuweza kupiga kura na kupata player of the month. Chiko ataitolea in details namna ambavyo washabiki wetu watapiga kura. Sisi kwa niaba ya CEO wa klabu ya Simba na bodi ya wakurugenzi, sisi tuwashukuru sana wenzetu kwa kuweza kutambua mchango wa wachezaji wetu, lakini pia kuwatambua washabiki wetu. Naloahidi kwa niaba ya CEO tutazingatia matakwa yote ya mkataba tutakayosaini leo, na mimi nitasaini tu kwa niaba ya CEO ambaye ametupa nafasi ya kuweza kusaini kwa niaba yake kwa sababu ya majukumu mengi ambayo kama mnavyofahamu tunayo hivi sasa, ukizingatia mashindano ambayo tunacheza. Kwa hiyo kabla ya kusaini, ningempa nafasi ndugu yangu Chiko aelezee, au kwanza niwakabidhi wenzetu waelezee utaratibu na jinsi ambavyo makubaliano tulioingia, na baadaye Chiko ataelezea utaratibu wa kupiga kura, kisha tutasign na baadaye tutaelezea jambo ambalo mahsusi ambalo mmemuona hapa mwamba wa Afrika hivi sasa Luis Miquissone. Tutaelezea kwa nini yuko hapa na kwa nini tuko naye sasa hivi hapa. Karibu sana brother, uje kuongea na kaa hapa tu. Utajitambulisha na
Asante Haji. Kwa majina nafikiri nafahamika, naitwa Isa Maeda, natokea katika kitengo cha PR, yani nazungumzia afisa mahusiano wa Emirates Aluminium Profile. Sisi tumeona fursa ya kufanya kazi na Simba kwa sababu ni timu ambayo ni inajulikana kubwa barani Afrika kwa sasa, mwenendo wake kwenye mashindano yote kila mtu anajua. Kwa hiyo Emirates ili iweze kufikia malengo yake ili lazima iwe na partner ambaye ni sahihi. Huwezi kwenda, wanasema kuna msemo mmoja wanasema taja rafiki yako tutakupa tabia zako, yani watakutajia tabia zako. Sisi tumeona tunaweza tukaendana kitabia na Simba kwamba sisi tuna aim kwenda mbali sana na Simba, tunaona wapo kwenye mlengo huo. Kwa hiyo kama Emirates tukaamua kukaa na Simba chini tukazungumza, na leo rasmi tunaingia mkataba na Simba ambao utakuwa ni mpaka mwisho wa msimu, lakini pia kuna kipengele kwamba tunaweza kuendelea na mkataba kwa msimu ujao na misimu mingine zaidi. Kama ilivyofahamika, kampuni ya Emirates Aluminium Profile ndio kampuni ambayo inaongoza kwa kuuza bidhaa bora kabisa za aluminium Afrika Mashariki kwa sasa. Hilo Haji, inawezekana huja zoom kwenye takwimu zako, lakini nakwambia endapo unataka kujenga na kufanya kitu bora kabisa kwenye nyumba yako, basi bidhaa za Emirates Aluminium Profile, kuanzia aluminium yenyewe ambayo inajengea madirisha, milango, partitions, lakini pia tunazo zile accessories mbalimbali kuanzia screw mpaka vitu vingine, vitasa na mambo mengine yote, vyote vinapatikana kwetu, na ni bidhaa ambayo TBS Shirika la hapa nyumbani la viwango limethibitisha kwamba sisi tunaongoza, wengine wote wanajikongoja. Kwa hiyo Simba wako na partner sahihi, na tutakuwa nafanya hii tuzo kila mwezi kuanzia sasa, yani kuanzia mwezi wa pili mpaka mwisho wa msimu. Na mchezaji kama alivyozungumza Haji kwamba atapata kiasi cha milioni 1, lakini pia atapata tuzo, na kwa wale ambao wataanzia mwezi wa tatu watakuwa wanapata pia hadi certificate. Kwa hiyo hii certificate inaweza ikamsaidia kwa siku zijazo mchezaji anapokuja kwenye kununua bidhaa zetu, tunaweza tukamfanyia discount kubwa kuliko hata wewe Haji mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri umeona fursa ya Emirates kufanya kazi na Simba Sports Club. Chiko, mimi nakuruhusu uende kuongelea labda aina ya nini ya kura ambazo zitakuwa zinafanyika ili kumpata mchezaji bora wa mwezi.
Habari za saizi jamani. Katika kuchagua mchezaji bora, jopo letu la ufundi kupitia video analyst yetu watakuwa wanaangalia kila mwezi statistics za wachezaji wetu, na watakapofanikiwa watatuletea majina matatu. Haya majina matatu yatapigiwa kura kupitia social media account zetu, huku kura zao zikiwa counted katika website ya Simba ambayo ni www.simbasc.co.tz. Kwa hiyo upigaji kura utadumu kwa siku 3. Kila inapofika mwisho wa mwezi majina yatakuwa yanachaguliwa, yanapelekwa kule, yanapigiwa kura ndani ya siku 3, mshindi atajulikana. Na tuzo yetu tutakuwa tunatoa kila tarehe 5 ya kila mwezi kuanzia mwezi wa 4, ambapo itakaunti ya mshindi wa mwezi Machi. Luis atashinda, anapewa tuzo ya mwezi Februari kwa sababu yeye ni ile mechi ya Simba na Al Ahly tulikaunti mchezaji bora wa mechi ile, ambapo alishindanishwa yeye na Joshua Onyango, lakini Luis ndo ameibuka kinara wa tuzo ya mwezi Februari. Asanteni.
Haya. Sasa mimi nadhani cha kufanya hapo bwana, tu sign contract alafu baadaye tumkabidhi tuzo yake Luis. Sasa si bwana, nataka tuna sign na nani? Bwana ana sign kwa niaba ya mkurugenzi na mimi na sign kwa niaba ya CEO wa klabu ya Simba.
Na tuzo inakuja.
Yes, tutaongea tena. Au tunataka tuanze kumaliza maongezi? Maongezi kwa sababu itakuwa agenda nyingine kidogo. Labda au tusogee kwa hapa pate picha, sio? Haya. Sasa mimi nadhani tungemkabidhi Luis Miquissone ambaye kama alivyosema kwa ufupi amekuwa man of the match kwenye mechi ya Simba versus Al Ahly. Kwa maana hiyo tuzo hiyo ya February sasa inakwenda direct kwa Luis Miquissone, ndiye mchezaji bora wa mwezi wa pili kwa kuwa alishinda wakati ule tulikuwa tumepiga kura Tuliichukulia mechi ya Ahly ndiyo mchezaji bora wa February kwa automatical, kama alivyosema Chiko, man of the match, ambaye sio tu Simba tu imemchagua, lakini hata vyombo vya habari vya Afrika nzima vilimtaja Miquissone kwamba mchezaji bora wa mechi. Luis amekuwa na mwendelezo mzuri katika kikosi cha Simba na kwa kweli ametuletea kitu ambacho wote tunakubaliana kwamba ana deserve kupata tuzo hii. Maeneo yote Luis ndani ya kikosi chetu wote tunakubali kwamba ni mchezaji bora. Lakini kingine ambacho kinatuvutia sana uongozi wa klabu ya Simba ni nidhamu yake kwenye timu. Nidhamu ya kwenye timu haimaanishi tu kwamba kulala mapema na kuamka mapema, lakini nidhamu ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Anajituma sana kwa ajili ya timu, anaipambania sana timu na amekuwa hachoki, amekuwa msaada mkubwa sana kwenye kufunga na kuassist. Number don't lie, eh? Si ndio? Ana assist 9 kwenye ligi ya nyumbani na ana magoli mangapi? Nadhani 4 5. Ha? Bado ana magoli mangapi kwenye Champions League? Kwa hiyo utaona ni aina ya mchezaji ana umuhimu sana. Sasa niwaombe wenzetu wa Aluminium, Emirates Aluminium Profile, tushirikiane kumkabidhi nambari 11 mgongoni. Kwa mpaka sasa hivi ukienda kwenye statistics, no doubt kwamba Luis ndio mchezaji bora so far kwenye ligi kuu ya Tanzania. Ndio binadamu anayetajwa zaidi kwenye vyombo vya habari vya kimataifa kuliko mtu yoyote hivi sasa katika nchi hii. Yaani anaandikwa zaidi, anatangazwa zaidi. Na ukienda mpaka sasa hivi kama atapigiwa kura mchezaji bora anayecheza ligi ya Afrika ni Luis Miquissone so far. Bwana Luis Costa Rica Godia anaongea Kiportugizi, kwa hiyo tunaelewana. Castadiaro Varoro, Astaramingo, Yovore. Congratulations brother.
Thank you.
Piga mwenyewe hapa na tuzo yako. Pole. Pole. Kuna maswali juu ya hili? Kuna mpunga hapa. Sheikh. Take this.
Thank you. I will talk something. You want to answer something? Profile for the award, for the performance. This performance is for the team because we work together, we know each other. The award also, we go for the team. Only that.
Jamani, Luis amemaliza. Nasema kwamba tuzo hii ni kwa ajili ya kikosi kizima, ni kwa ajili ya timu, kwa sababu sio yake peke yake. Hata umpunga ni kwa ajili ya timu. This also for the team. Aji. Hii hapa. Ni picha picha sasa. Jamani, asanteni, ngoja nimalizie jambo la mwisho. Nawashukuru tena mara nyingine. Sit. Cut. 1 minute. Tumemaliza Chiko.
Press yetu na wenzetu wa Aluminium, lakini kuna jambo moja tu ambalo waandishi ningewapa maendeleo ya timu kwa kifupi ni kwamba baada ya mchezo wa jana timu itajiunga tena kambini siku ya Jumamosi kwa ajili ya mazoezi. Tunajua kwamba tuna wachezaji 18 wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, 10 kutokea Tanzania, 8 kutokea nje ya nchi akiwemo Luis Miquissone. Wengi wanaondoka leo, wengine kesho kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa. Na hii ni senior national teams. Mind you, sio za channel, ni timu kubwa. Haijawahi kutokea klabu yoyote Tanzania wachezaji 18 kwa wakati mmoja kuitwa national team. Zile kubwa haijawahi kutokea, ni rekodi nyingine. Kaandikeni, hii ni rekodi. Yaani iwe very clear, hii ni record brothers. Wachezaji 18 wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa. Lakini bado kuna wachezaji wengine karibu 11 watajiunga na timu Jumamosi kwa ajili ya maendeleo ya mazoezi. Mechi yetu inayofuata tutawataarifu. Ilipangwa tarehe 2, lakini tunajaribu kuona, unajua tunacheza national team hapa tarehe 30 na Libya. Kwa hiyo unaona 30, 31, tarehe 1, tarehe 2. Yaani kitu ambacho kidogo. Kwa hiyo tunaona tutawaambia kama watatukubalia wenzetu basi tucheze aidha tarehe 3 au 4 katika mechi inayokuja na Vita Club. Bado hatujafuzu kwa ajili ya Champions League, lakini keki tumeishikilia sisi. Yaani iko kwa mikono ya kina Louis. Nafasi ni kubwa ya kufuzu, inshallah tutapambana. Concentration yetu ni Champions League, ligi kuu na FA. Watu wasidhani kwa kuwa tumeconcentrate na Champions League huku tumesahau. Huku ndo tumeshikilia hasa. Na tutarudi kwa kishindo. Yaani huku tuna mechi 5 za mwezi April. Tutakuja kuchukua 15 points. Hatuachi, ishafika kipindi chetu tena. Asanteni kama kuna maswali. If kama hamna, kuna biriani nimeandaa pale ya ha? Naam. Ha.
Ndio.
Ngoja labda nisaidie. Sisi tunaye mtu anaitwa video analyst. Tumemtoa Zimbabwe. Huyu bwana ana takwimu za kila mchezaji katika kila mchezo. Achana takwimu za timu tunazocheza nazo. Yeye kazi yake ndio hiyo. Kwa hiyo yeye ni kweli mara nyingi magolikipa au mabeki huwa washindanishi sana kwenye tuzo, lakini Simba tumeliona hilo. Inawezekana mchezaji asiassist wala asifunge, lakini defender akafanya tackling ngapi, ama intercept mara ngapi ya passes, hizo zote ndio maana tumemleta yule. Unajua sisi tunafanya vitu kitaalam sana, hatukumleta yule kuja kuuza sura. Tumemleta atupe hizo details. Leo Onyango unaweza katika dakika chache zilizocheza jana, hebu niambieni ame intercept mara ngapi, amefanya tackling ngapi? Why usimshindanishi? Na ukitaka kuamini kwamba namba haziongopi, Louis mshindani wake tumetangaza hapa alikuwa nani? Onyango. Onyango ni beki. Kwa hiyo sisi hatutaangalia atakayeshinda ni beki au forward au kipa. Tutaangalia namba, statistics. Ndio maana nilizungumza mwanzo, tutazingatia takwimu za kila mchezaji. Aishi Salum Manula jana akafanya save ambayo tungeweza wakapata goli wale. Sasa hizo ni namba ambazo zitajumuishwa katika tuzo hizi. Kwa hiyo usijali ndugu yangu, pamoja na kwamba mara nyingi wanaoshinda tuzo ni wanakuwa washambuliaji na midfield, lakini Simba inaye mtaalamu ambaye atatusaidia kuwapa dira washabiki namna ya kuvote. Naam.
Nilikuwa na swali kutoka hata wewe unaweza ukalijibu, lakini hasa Emirates, kwa nisikia udhamini huu ni wa miezi, ni wa msimu, nasema ni kwa msimu. Sasa nitaka kujua huu msimu unazingatia msimu wa ligi au msimu umejumuisha mashindano yote ya Simba yatakayokuwepo?
Labda nijibu. Idea ya kufanya kazi na Simba na makubaliano yamekuja katikati ya msimu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Tunabidi tuanzie pale tulipo, yani msimu ulipofikia. Ndio maana ameanzia Februari kama alivyozungumza Haji hapa. Kwa hiyo Februari mpaka mwishoni mwa msimu, ina maana kuna wachezaji watano wanaweza kupata ile tuzo ya kama ile aliyochukua Miquissone. Lakini pia mwishoni mwa msimu kutakuwa na MVP, si ndio? Ambaye yeye atachukua shilingi milioni 5 kutoka Emirates Aluminium Profile kupitia tuzo ambayo mashabiki watakuwa wamefanya ile vote ya kumchagua mchezaji bora wa mwaka wa klabu ya Simba. Si unanielewa? Kwa hiyo ina maana wachezaji watano kuelekea mwishoni mwa msimu. Lakini mwishoni mwa msimu wenyewe either Miquissone ama Chama ama yoyote ambaye atakuwa amechaguliwa na mashabiki atachukua milioni 5. Tutakuwa tumekamilisha msimu. Msimu ujao Mungu akipenda, kwenye kipengele ambacho ametoka kusaini mkataba hapa Haji pamoja na Gabu, kinaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano
Kunaweza kuwezekana na extend, si ndio?
tuka extend mkataba. Kwa hiyo ina maana msimu ujao msishangae tena mkaona tena tukawaita hapa tukasaini mkataba mwingine na klabu ya Simba.
Na kwa kuongezea, ngoja, kwa kuongezea, mwaka huu tuzo za Simba Mo Awards zitakuwepo. Kwa hiyo katika zile tuzo za Simba Mo Awards tutachanganya na hizi zile tuzo, tutachanganya na hizi ambazo wanapata hawa wachezaji wa bora wa kila mwezi.
Yaani nitaka kuuliza hivi, labda kuelewa vizuri kwamba ukiachana na ligi peke yake, sasa hivi Simba inashiriki mashindano ya
Nishakuelewa swali lako, unazungumzia msimu mzima kwa maana ya makombe yote. Kwanza msimu kwenye kalenda maana yake ni Julai to June. Ingawa mwaka huu kwa sababu ya COVID inawezekana ikafika Julai to Julai au tulianza nadhani Septemba ikafika mpaka Julai. Kwa hiyo mwisho wa msimu maana yake utakapoishia makombe yote, yani hata zingatia kigezo cha ligi peke yake. Yani mchezaji kushiriki mechi zote, iwe ligi, FA, Champions League. Simba inashiriki makombe matatu: Premier League, FA pamoja na Champions League. Kwa hiyo mchezaji bora atake kwenye mechi zote, sio za ligi peke yake. Unajua kuna tuzo Vodacom wanatoa ligi, mchezaji bora wa ligi. Hii ni mchezaji bora wa Simba wa mwezi katika mashindano yote anayoshiriki. Nadhani umenielewa. Naam.
Mimi naitwa Shehani Mzaina kutoka Online TV wa Tanzania. Vigezo mlivyovitaja, amesema video analyst ataleta takwimu, alafu pia kutakuwa na kura za mashabiki. Sasa takwimu peke yake hazitakuwa zinaonyesha mshindi ni nani kabla hata ya kura za mashabiki.
Haiwezi kuonyesha mshindi ni nani kwa sababu kokote pale duniani hatuwezi kusema watu wapige kura. Hata mchezaji bora wa dunia anashinda Ballon d'Or, kuna jopo la watu wa technical ambalo linatuletea majina labda 10 au 5 au mangapi, ndio baadaye watu makocha na makapteni wa timu za taifa dunia nzima wanapiga kura. Ndio utaratibu. Yaani haiwezi kutoka tu hewani kwamba mpige kura mchezaji bora wa mwezi, lazima ziletwe takwimu. Hiyo ndio mfumo wa kidunia. Sisi sio kisiwa kwamba tuanzishe mfumo wetu, kwamba mfumo wa kidunia wa kuchagua hata mchezaji bora wa Afrika au wa Ballon d'Or, kuna jopo la wataalam. Ndio maana Chiko alisema kuna watu wetu wa ufundi watatuletea majina yasiyozidi matatu yapigiwe kura. Inawezekana wakaleta mmoja au wawili au lakini yasizidi matatu. Kwa hiyo ni mfumo wa kidunia brother. Mimi nadhani tumemaliza maswali. Asanteni sana. Naomba support yenu. Tukutane mechi na Vita Club.